Uzinduzi wa msikiti pamoja na bweni la madarasa katika kijiji cha Tulya, kata ya Tulya, wilaya ya Iramba mkoani Singida, ambapo kimefufua matumaini ya kuimarika kwa maadili ndani ya jamii hiyo kwa watu kujifunza dini yao ya Kiislamu na kufanya ibada.
Ufunguzi wa msikiti huu ni muhimu sana kwa mazingira haya, kwa sababu ukiangalia mazingira haya asilimia kubwa si Waislamu, asilimia chache sana ni Waislamu. Kwa hiyo matumizi ya msikiti huu yatasaidia sana watu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia msikiti huu utasaidia kuwaweka Waislamu pamoja na Waislamu kupata mafunzo ya dini yao ya Kiislamu.
Ufunguzi wa darasa hili la bweni katika msikiti wetu wa Tulya utatusaidia sana katika elimu, hasa kwa maadili mema ya watoto na hasa watoto wa kiume na wa kike wote kwa ujumla, kwa sababu bila elimu maadili hayaji, hasa elimu ya dini. Elimu ya dini ndio msingi wa tabia njema.
Awali mgeni rasmi katika uzinduzi huo, Sheikh wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nasor amesema kuwa uzinduzi huo una tija sababu maadili hujengwa katika vituo vya madarasa.
Maadili ya kiuzalendo hayapatikani barabarani, bali isipokuwa yanapatikana katika vituo vya madrasa kama hivi.
Pia Sheikh wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nasor amesema kuwa ipo haja ya walimu wa madarasa kufundisha na kulenga mambo ya muhimu zaidi kwa watoto.
Na tuchukue hima kuwafundisha watoto Qur'ani, wahifadhi hadithi, lugha, katika vitu ambavyo vinavyohitajika katika mustawa wa kwanza kabisa ni watoto kwa uchache kuweza kuhifadhi juzuu 5.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.